Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Tumesaliwa na saa chache tu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutua katika jiji la Mbeya, ikiwa ni takriban miaka 4 tangu aingie madarakani Oktoba mwaka 2015. MbeyaYetu Online TV imeingia mitaani na kupata maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wakielezea hisia zao namna ambavyo wangetoa kero zao iwapo wangepata fursa ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja, kwanza ningemshukuru kwa kuwajali watu wenye ulemavu, kutupa nafasi wenye ulemavu kwenye sikila za maamuzi. Kuna naibu waziri, kuna katibu mkuu wa sheria na katiba, tunaopa hao wote ni watu wenye ulemavu. Pia akawa na nia nzuri tu wa kuanzisha mabaraza ya watu wenye ulemavu ambayo mwenyekiti wake alishateua, mwenyekiti wa baraza ishachaguliwa, zikafanyika jitihada kuangalia kuhakikisha kwamba kutakuwa na kamati za watu wenye ulemavu za mikoa. Hizo kama kamati zipo, lakini hazifanyi kazi. Hazifanyi kazi kwa sababu hazijawezeshwa. Zimewekwa kama jina, ni kwamba kwa sababu sheria ya watu wenye ulemavu inasema lazima kuwe na kamati za ulemavu kwenye mikoa, basi zikaundwa, lakini baada ya kuundwa hamna kinachofanyika. Hawakai vikao, ukiulizia wanasema hamna mafungu. Sasa zimeundwa kwa ajili ya nini? Nia nzuri ya serikali ilikuwepo, lakini watendaji wake huku chini. Kwa hiyo naomba rais angekuwepo, ningemuomba azitengee mafungu kamati za mikoa ziendelee kufanya kazi, kwa sababu walemavu kuna changamoto nyingi kuliko chini kuliko mabaraza yaliko juu. La pili, nilikuwa nasemea kuhusu 2% za watu wenye ulemavu. Jambo jema
ambazo zinatoka halmashauri,
zinatoka kwenye halmashauri za miji.
Asilimia 10 ambayo inatoka katika halmashauri ya
10%, kuna 4% ni vijana, 4% wanawake na 2% za watu wenye ulemavu. Changamoto ziko kwa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu kuna sharti lazima muwe kikundi cha watu wasiopungua watu watano ambao wanatakiwa wapatikane kwenye kata, yani kwa mtendaji wa kata ndio mpitie pale kuziomba kwenda halmashauri. Lakini fikiria kwenye kata moja kuna walemavu zaidi ya watano. Ni lazima kutakuwa mmoja mmoja kutoka Iganzo, mwingine anatoka Mbeya, mwingine anatoka Sai. Ingeruhusu turekebishe tuwe kwamba watu watano maadamu wanaishi jiji la Mbeya, basi waungane waunde kikundi. Na pia kama serikali, sababu ile zinarudi hizo, baada ya kusema zirudishe, kwa sababu wakati hazifanyi kazi, ina maana hazijafanya kazi mwaka mmoja, kuna vikundi viwili vitatu vimepatikana, lakini kuna walemavu wangapi? Wangeamua hata kama waweke hata kitu chochote, haija kuwa chuo cha watu wenye ulemavu, tengeneza majengo, fufua vyuo ambavyo vilikuwepo, watengeneza majengo watu wasome wapate elimu ambayo itawanufaisha muda mwingi. Aidha tukua kiwanda, kiwa hata kiwanda cha chaki tu kwa watu wenye ulemavu, kile hela zikajenga kiwanda, kile kiwanda cha chaki ambacho walemavu wataajiriwa pale wafanya kazi.
Nyumba za National Housing kodi yao ni kubwa sana, alafu nyumba hazijafanyiwa ukarabati toka zimetaifishwa kipindi kile cha Azimio la Arusha mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Rais Magufuli aweze kutusaidia kwamba kodi tunazotozwa ni kubwa zipunguzwe, au kama inawezekana hizi nyumba kwa sisi sitting tenants tuweze kuuziwa ili kwamba tuweze kuziboresha vizuri. Maana ninakumbuka waziri mkuu mwaka jana, nadhani ilikuwa mwezi wa 4, aliongelea swala hili kwamba nyumba za National Housing wapewe wale sitting tenants waliokaa muda mrefu. Na ingekuwa hivyo, ingekuwa ni vizuri zaidi kwamba tungeweza kuziboresha ili hata biashara zetu ziweze kuvutia. Lakini tunashindwa kwa sababu kodi tunayolipia ni kubwa, na wale tuliokuwa na uwezo au wenye uwezo kutaka kuziboresha kutokana na makubaliano tuliojaribu kuongea na National Housing Authority kwamba tuweze kukatana katika kodi zetu tukazo rekebisha nyumba zetu, walikataa wakasema kodi zetu zitakuwa pale pale. Kwa hiyo inatuia vigumu kuweza kuziboresha nyumba hizi kwa sababu ya hilo.
Kwamba kodi ni kubwa, alafu nyumba hazifanyiwi matengenezo. Kwa hata kibiashara hazina mvuto na wateja hawezi kuja kwa sababu biashara vile vile ni mvuto wa muonekano wa duka lako.
Iwapo utakutana na Rais Magufuli leo kwa mara ya kwanza, jambo gani ambalo utakalomweleza?
Yaani mimi ili soko la Uhindini lililoungua lile, sawa bwana, lile soko tunataka kujua ni nani anayekwamisha pale, kwa sababu pale paliungua si tangu miaka mingapi, sijakariri ni mwaka gani, lakini nani anayekwamisha tu. Kuna kipindi tuliona mpaka walitoa ramani kwenye mitandao, ramani ya soko, wakasema wanataka kujenga sijui soko la kimataifa, lakini mpaka leo hatuoni kitu. Matokeo yake hapo tunaona mabati yamezungushiwa, tunaona mara greda linajenga pale, lakini zaidi hapo kwa hapa Mbeya kuna nani hapa tunaita nini hapa? Hapa Simike. Ile barabara ni nani waliojenga? Kwa sababu hii barabara ilipojengwa haikumaliza hata mwezi ikaanza kukarabatiwa, na ni ukarabati kila siku. Mbeya ni kero. Tuna barabara maki, hii barabara inakuwa kama tuseme bila Nyerere urafiki na Kaunda, maana hata hii barabara tusingekuwa nayo. Unaona? Kwa hiyo hatuoni barabara ambayo inapunguza msongamano wa magari Mbeya. Kwa hiyo Mbeya tulionayo leo hii barabara tu, yani maanake baada ya miaka 10 15 ijayo hii barabara haitapitika kwa msongamano.
Na mmoja wa wazee hapa katika jiji la Mbeya, mzee Nehemia Mbaza, mchungaji Nehemia Mbaza, iwapo utakutana na rais leo hii, labda una jambo gani la kumweleza juu ya mambo ambayo yanaendelea katika jiji la Mbeya?
Tunajua mkoa wa Mbeya huko nyanda za juu kusini, ambao pia una changamoto nyingi. Una changamoto nyingi kwa nini? Ni kwa sababu uko mipakani mwa nchi ya Zambia na Malawi. Kwa hiyo mwingiliano pia wa watu wageni unakuwa ni mwingi kuliko labda kawaida ya mikoa mingine ambayo iko katikati ya nchi. Tunasema hivi kwa nini? Changamoto zitakuwa nyingi ya maeneo au mazingira yaliyomo katika nchi yake au nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika wakati huo huo unakuta watu wa maeneo wa mataifa mbalimbali au nchi mbalimbali wanazunguka katika maeneo yale, kwa mfano hasa katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hasa sasa katika kipindi ambacho sasa anaingia kiongozi kama wa nchi, Mheshimiwa Dkt. Pombe Magufuli, mambo ambayo yangeliangaliwa sana ni kutokana na uongozi ambao umesimikwa katika mipaka hii au katika mkoa huu uliopo katika mipaka, kuangalia usalama wake, kuangalia usafi wake, kuangalia hata jinsi mkoa na mji wake ulivyokaa, kwa sababu katika hali za namna hiyo watu wanataka kujifunza kutoka nchi ile, siasa yake na utawala wake na mwenendo wake mzima kama nchi ndani au mkoa ndani ya nchi yenyewe. Kwa hiyo wale wanaosimikwa na kuwekwa katika uongozi wa kuwa maeneo ya mipakani ni lazima wawe ni watu ambao ni makini.
Hapa Mbeya tatizo la wafanyabiashara niseme kwa viongozi tu ambao tulionao ndo tatizo kubwa sana. Yeye kama Mheshimiwa Rais hana kosa lolote na tatizo lolote hana. Kazi yake anaendesha vizuri na tunamwombea vizuri aendelee kuendesha kama tunavyoona. Lakini kwa viongozi tu jinsi tulivyokuwa nao ndo wao utaratibu wao wa kazi sio mzuri, ni wana miundo yao mibovu. Wafanyabiashara wanahangaika, wanahangaisha huku na huku, hawana msimamo. Na wafanyabiashara kuelekeza jinsi ya sehemu ya kufanyia biashara, maana wanapeleka huko, wanapeleka huko, maana hawana msimamo wote.
Namfurahia kazi yake, isipokuwa tu katika mambo ya vitambulisho vya machinga. Ina maana kwamba wananchi wengi wako hewani, havina jina, havina picha. Kwa hiyo wanayumba kwamba hata kikipotea ni vigumu kukikuta, kwa sababu wananchi ni wengi sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanaongezeka, na wewe Magufuli awamu ya tano, ina maana na watu wameongezeka, wamekuwa wengi. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi kidogo havijawa makini.
Na mzee Prince Mwaihojo, iwapo unapata fursa ya kukutana na Rais Magufuli leo, kitu gani ambacho unachoweza kumweleza?
Mimi kama ningekuwa nakutana mkuu na rais wa nchi sasa hivi, kwanza ningemshukuru tu kwamba ametuletea watu watendaji ambao wanakwenda vizuri. Kitu wanachohitaji sasa ni kuwa support, na ningeomba tu ambacho ningeweza kumwomba na yeye ni kwamba akae na viongozi wake wa chama mkoa, ili wao wawe na maono ya maendeleo badala ya siasa za fitina fitina.
Ambazo sasa zinatuharibia mkoa wetu wa Mbeya mpaka tunachelewa katika maendeleo mengine. Akikaa nao hao, kwa sababu kuna watu wengi wanataka kusaidia, wasema wa mkoa wa Mbeya wanataka kusaidia, lakini wanakwama kwenye kamati za siasa za mkoa, kwa sababu wakati rais ana maono ya maendeleo, wao hawana maono ya maendeleo, wana maono ya sifa na pia na kutumia fursa zile kujineemesha wao badala ya kusaidia watu wengine. Ndio hapo tunapokwama. Mimi ningekuwa namuomba, ningesema kwamba aache kidogo, pamoja na urais, lakini mwenyekiti wa chama atusaidie viongozi wa mkoa wa Mbeya wawe na maono ya maendeleo, wawe na maono ya Tanzania ya viwanda, wawe na maono ya Mbeya ya viwanda. Lakini sasa hivi wenyewe hawana maono kabisa.